Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni nzuri sana na rahisi, jinsi ya kutengeneza pilipili ya karoti na ukwaju. Pilipili hii ni tamu sana, unaweza kuila na kitu chochote kile ukipendacho. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji tomato moja kama mnavyoona hapo, alafu boga langu nimelikata mara mbili, nikatumia upande mmoja, nikaweka na dania. Yani kwa hapa sina vipimo maalum, dania nimeweka tu kiasi, si lazima uweke nyingi. Kama kile kitita kimoja unaweza kukata nusu yake. Alafu uchukua ukwaju wako ambao umeroweka kwa maji ya moto, vurunya vurunya kama hapo, alafu chuja, umimine kwenye blender lako. Tunafaa tutumie maji ya ukwaju wakati wa kuchuja, sio maji ya kawaida. Kwa hivyo make sure paste yako inakuwa thick, isikuwe kama hiyo yangu. Ikikuwa thick better, lakini pia ikikuwa kama yangu hakuna shida. Muhimu tupate ule uchachu uchachu. Na pilipili mbichi pia lazima uweke. Unaweza kutumia habanero ama pilipili mbichi tu za kawaida, bora tu zikuwe zinawasha. Kwa hivyo hapo pia ndani kwa blender tumeweka pilipili mbichi, na hiyo nimeweka ni turmeric powder, yani ni manjano, alafu nikaweka na curry powder na nikaweka na chumvi. Curry powder na manjano nimetumia nusu kijiko cha chai, half teaspoon. Alafu tutanyunyizia maji ya limau ama maji ya ndimu, lakini ukipata ndimu ni bora zaidi. Manake katika ndimu na limau mimi napenda ndimu, yani ndimu ndo naona ni nzuri kushinda limau. Na kitunguu saumu tumeweka one piece kama mnavyoiona hapo. Baada ya hapo sasa uta blend. Hakikisha una blend mchanganyiko wako mpaka yani ulainike vizuri, usiwe na vitembe tembe vile vya tomato. Na kama hauna blender basi great. Na tafadhali kama hauja subscribe na kuomba usubscribe. Na kama pia unataka video zingine zozote za Ramadhan ama video zozote za mapishi, nenda kwa playlist yangu utapata kila aina ya video ziko hapo. Baada ya hapo weka mchanganyiko wako kando na uchukue pani yako, weka mafuta takriban vijiko 4 vikubwa hivi. Na baada ya hapo huku kando hakikisha umesha slice carrots zako, yani una slice kama hivyo zangu. Na unaweza kuslice yani vyovyote kama utasumbuka. Mimi nilisumbuka lakini ndio hivyo. This recipe my friend mwingine alifanya, ndio nikaamua na mimi nifanye. Alafu tutaweka rai kijiko kimoja kikubwa. Hiyo rai ambayo ni mustard seeds, something like that. Kwa hivyo kama hauna hakikisha unanunua kwa duka la asili lolote, vitu vya asili, sorry Kiswahili jamani kigumu. So pika karoti zako takriban dakika 3 hivi, na baada ya hapo uchanganye vizuri, alafu mimina ule mchanganyiko wako. Mimina ukoroge vizuri kama ninavyokoroga mimi. Guys, utaonja tena chumvi baadaye, yani ikianza kutokota, uconfirm je imeingia vizuri ama bado. Pia utaongezea pilipili kwa juu kama unapenda. Kama haupendi mambo ya pilipili za juu, ile ya ndani tu inatosha. Utaacha ipikike mpaka iwe nzito, lakini kabla kuwa nzito tutahitaji kuweka tomato paste ambayo nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Weka tomato paste yako, koroga vizuri, alafu wacha ipikike.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed. And I had 7 days.
Na pia unaweza kuweka sukari kama nusu kijiko cha chai kwa mbali, yani itakuwa vizuri sana, maanake kama kuna ukali ukali wote kidogo utapungua, italeta na utamu utamu. So guys, hii pilipili unaweza kuila na pilau ama kwa pilau, kwa wali mweupe na mchuzi, yani na kitu chochote kile ambacho wewe mwenyewe utafurahi. Pia na sima upate na papa hapo kando unaweza kula. Hakikisha unapika pilipili yako mpaka uone mafuta yanakuja juu kama hivyo yangu, ama mpaka uone yani maji yote yamekauka. Thank you so much for watching this video. Nawapenda sana. Please share, like, subscribe.